Yes, dakika 90 zinamalizika na nilikwambia lazima tutaondoka na pointi 3 katika mchezo wetu ambao tumecheza dhidi ya Yanga. Kocha, mchezo umemalizika na tunaondoka na pointi 3.
Yeah.
Una lipi la kuongea?
Ya, nashukuru sana. Nashukuru kwanza tukupata pointi 3, pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi pointi 3. Mechi ilikuwa ngumu, pia niwapongeze sana wachezaji kwa juhudi zao. Jitahidi sana, wamepambana kadri ya uwezo wao. Kwa hiyo nipende sifa zote niwape wachezaji, na pia nashukuru sana kuweza kufuata maelekezo mpaka wamecheza kiwango kizuri.
Sawa, nimeona kuna penalty ambayo tulikuwa tumepata lakini bahati mbaya tukawa tumeipoteza.
Yeah.
Nini hasa ambayo ilikuwa ni changamoto?
Ya, penalti huwa haina mwenyewe. Kwa hiyo tunashukuru kwa bahati mbaya amekosa, lakini wamejitahidi, wamepata goli la pili katika dakika za mwisho, tumeondoka na pointi 3, sio haba. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu, lakini na pointi 3 tumeshapata. Next time anajua atarekebisha, itakaa vizuri tu.
Sawa, na hii inatupa tafsiri gani katika michezo ambayo inafuata?
Ya, Mungu akijalia na imani michezo mingine inayofuatia tutashinda, na Mungu akijalia na kwenye top 8 tunaweza tukaingia. Yote ni kutokana na performance ya wachezaji watakaofanya, na mechi zote tuko nazo hapa hapa, na imani tutafanya vizuri.
Vijana leo wanaondoka wakiwa na furaha kubwa, kitu gani ambacho unawasihi zaidi?
Mimi na imani katika mechi hii tumeshinda, itakuwa ni morali kubwa sana kwao, kwa sababu toka na mechi za nyuma zilikuwa kwetu sio nzuri, lakini nashukuru kwa mechi hii hapa itawainua sana vijana. Na imani mechi ijayo tutapata goli zaidi ya hizi mbili.
Thank you so much, coach. All the best.
Thank you.
All right.
Thank you.
Kati ya waliohakikisha kwamba tunaondoka na pointi 3 na of course ameweza kufunga goli la pili ambalo linatupa pointi 3 na tunaondoka na ushindi mkubwa sana. Mgunda, congratulations.
Shukrani, shukrani.
Unajisikiaje mara baada ya of course kwa tupo mpira unaenda kuisha ni kama vile tutaondoka na pointi 1, lakini ukalazimisha tukaondoka na alama 3. Una kipi cha kusema?
Sema namshukuru Mungu kwanza. Tulianza mechi vizuri, pia tulifanya maandalizi mazuri. Tulianza vizuri ila mwishoni kidogo wenzetu wakapata goli, ila ikawa bado sio mwisho wa mapambano. Tumepambana, nashukuru Mungu nimesaidia timu yangu, tumepata goli la ushindi dakika za jioni, tumepata pointi 3 muhimu nyumbani.
Sawa, mimi nitasema kitu kimoja. Kipindi cha kwanza mliperform vizuri sana mkaweza kupata goli ambalo likawa limetufanya tuongoze. Kipindi cha pili mkao mmepoa sana. What was the problem? Shida ilikuwa ipo wapi?
Shida asilimia nyingi kwenye timu yetu tupo kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na hii ndio mechi ya kwanza kwenye mfungo. Kwa hiyo tulipoteza energy, ila namshukuru Mungu atusaidie tena tumepata energy. Tukapata goli dakika za jioni.
Sawa, tunaondoka na pointi 3. Nakumbuka kwao walituonea sana, Lakini Mungu ametujalia leo tumeondoka na pointi 3.
Sana, sana.
Lipi ambalo unawaambia mashabiki wa Fountain Gate?
Mimi napenda kuambia mashabiki waendelee kutusupport. Mechi bado zipo, tumebakisha mechi tano, mechi 4 nyumbani. Na imani tutapata matokeo mechi zote na pia tutakuwa na nafasi nzuri na Mungu akitujalia uzima tutaweza kufuzu kwenye top 8.
Hongera sana na all the best.
Shukrani.
Kutoka kumsikiliza Mgunda, lakini kuna yule alirudisha furaha na tabasamu kubwa sana kwa mashabiki wa Fountain Gate FC. Hassan Mei. Mara baada ya mechi mfululizo tumepoteza, lakini leo kwa mara ya kwanza nimeona zile bashasha na furaha za mashabiki wa Fountain Gate FC mara baada ya kutupia goli la kwanza. Unajisikiaje na unawaambia nini?
Najisikia vizuri, pia tunamshukuru Mungu tumeweza kupata pointi 3 muhimu kwenye uwanja wa nyumbani. Pia tumeweza kuwapa furaha mashabiki zetu. Tunaomba waendelee kutusapoti na kuja kwa wingi. Tunawaahidi kila mchezo tutakao kuwa tunacheza hapa nyumbani tutapata ushindi na tutaendelea kuwapa furaha zaidi.
Sawa, na hii inatupa tafsiri gani mara baada ya kuondoka na alama 3 dhidi ya Young Africans? Inatupa tafsiri gani katika mechi zetu ambazo zipo mbele yetu?
Imetupa nguvu. Mchezo wa leo umetupa nguvu baada ya kushinda. Kufuatia michezo inayokuja, tunaahidi tutaendelea kushinda michezo inayofuata na mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi.
Asante sana.
Asante.
Okay.